The most boring religion ni dini ambayo haina maslahi yoyote. Hutokosa kuwa na dini, ukiiacha hii utakuwa umeshika dini nyingine. Ndo hivyo hivyo tu. Waman yashu an dhikri rahmani, anayekataa kufata utajo mwongozo wa Mola wake mwingi wa rehema, nuqayyid lahu shaitanan, ninamfungamanisha na shaitani. Shaitani huyu wako chukua weye. Fahuwa lahu qarin, huyo shaitani ndo atakuwa muambata wa mtu aliyemkufuru Rahmani. Muambata ni mtu ulioambatana naye, unamwamini, anakushauri, unakubali ushauri wake, unaufanyia kazi. Wa innahum la yudillunahum ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Na mashaitani hapa duniani siku zote kazi yao ni kuwapotosha watu wakawatoa kwenye ile njia ya Rahmani. Uliloagizwa huku, yeye anakuambia hilo halifai, achana nalo, na wewe unamkubalia. Ulilokatazwa huku ukaambiwa ni baya, anakuambia halina tatizo hilo, wafanya ndo mila ndo utamaduni, raha yenyewe yote iko hapo, unamkubalia. Huku litaka la Rahmani, utalifata la shaitani. Huku unaambiwa wala takrabu zina, yeye anakuambia huu ndo mtindo wenyewe wa maisha bwana, raha yenyewe yote ya dunia iko hapo, utaachaje jambo kama hili? Kwa hiyo mmoja akakukataza, mwingine anakuruhusu. Kwa yale ambayo yana mvuto kwenye nafsi, unamkubalia aliyekuruhusu ambaye ni shaitani, unamkatalia aliyekukataza Rahmani. Maisha yenyewe ndo yatakuwa hivyo. Kwa hiyo kupewa na kutokupewa ni mtihani, kuamini na kutokuamini ndo matokeo ya mtihani, aidha upasi au ufeli. Sasa ningewaneemesha kama wangelikubali, lakini hata hivyo wangekubali na nikawaneemesha, kuwaneemesha kwangu kungebaki kuwa kwao mtihani, linaftinahum fihi, ningewaneemesha neema nyingi ili niwape mtihani kwenye neema. Linakhtabirahum bihi, ningewapa neema nyingi ili niwajaribu kwa hizo neema. Ayashkuruna am yakfurun, niangalie nikiwaneemesha waja wangu hawa watanishukuru au watanikufuru. Pale pale ungelikufuru ungeenda motoni, na ukishukuru unaenda peponi. Waman yurid an dhikri rabbihi, kukufuru ndo huku. Yoyote yule ambaye kapewa mwongozo na Mola wake akaachana nao, kapuuza mwongozo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, huyu mtu atapandia adhabu baada ya adhabu. Adhabu kwake zitakuwa zinapandiana kuanzia hapa duniani mpaka anaiondoka dunia, atakuwa yuko katika fitna tu. Waman yurid an taati llahi wa ibadatihi, dhikrullahi ni taatullahi wa ibadatihi, anayekataa kumtii Mola wake na kumwabudu Mola wake, yudkhilhu rabbuhu adhaban shadida, Mola wake atamuingiza kwenye adhabu kali, shaqan, tena ngumu, zina mashaka, huwezi kuafford, lakini itabidi utumikie adhabu. La rahatan fihi, kwenye adhabu atakazokabiliana nazo baada ya kukufuru, hatakuwa na vipindi vya mapumziko, hana mapumziko, hana raha. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, saada adhaban saada. Saada maana yake adhaban la rahata fihi, ni adhabu ambayo haina vacation, haina kipindi cha likizo. Hupewi vipindi angalau ukaambiwa hivi vya mapumziko kwanza. Once ukianza kuingia kwenye adhabu hiyo, ni adhabu yako constantly permanent, haina vipindi vya kupumzika. Hiyo ndo saada maana yake, ni adhabu juu ya adhabu. Waqala Ikrima, hayo ni maneno ya mwanawachuoni huyo mmoja Qatada. Ikrima naye kwenye aya hii kasema adhaban saada huwa sakhratun, ni jabali malsaa, jabali ambalo halina pache.
Malsaa ni kama kuna aina ya mawe fulani hivi yako smooth, kama yamepitishwa kiwandani yakafanyiwa smooth finishing. Wazee zamani wanachukua wakanolea visu vyao, visu vya kukunja ambavyo mtu ananyolea nywele pia, ananoa kisu chake kwenye jiwe, jiwe liko smooth, halina udongo udongo juu yake. Umefahamu? Kwa hiyo hili adhaban sada, Ikrima akasema ni jiwe fulani hivi liko kwenye moto wa Jahannam. Sakhratun malsa, ni jiwe ambalo limefanyiwa finishing, liko safi juu yake, halina sehemu ya kushika ukasema unajivuta upandie juu, safi. Fi jahannam, limewekwa jiwe hili, jabali kubwa liko kwenye moto wa Jahannam. Yukallafu suuduha, analazimishwa mtu alipande. Ma ingekuwa lina mapachu mapachu hivi, angalau unashika hapa unashika hapa unapanda juu, sio? Hili liko smooth, limeenda juu, unaambiwa panda, limo ndani ya moto, utalazimika upande. Maana kule ukipewa oda lazima utekeleze, huwezi kugoma, kama jela tu, vua nguo unavua, askari tandika fimbo au unatandikwa fimbo. Ukijidai kugoma kutunisha, wewe atakufika ya kukufika. Inabidi wewe uridhie, utandikwe fimbo zinazotakiwa, alafu tena uguze maumivu. Kwa hiyo unakalifishwa kupanda hilo jiwe, unapanda kwa tabu, maana si rahisi kushika ukapanda juu, unapanda kwa tabu. Fa idha ntaha ila a'laha, mpandaji wa jiwe hilo akishafika juu yake kwa tabu, hudira ila jahannam, linatikiswa kidogo hivi, anaporomoka mpaka kule chini alikotoka kwenye moto wa Jahannam. Maneno ya mwana wa chuoni kwa jitihada yake. Wa anna almasajida lillahi, aya inayofuata Allah anazungumzia habari ya misikiti sasa. Wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti ni nyumba za kuabudiwa Allah. Misikiti ipo kwa ajili ya kuadhimishwa Allah, kama alivyosema katika Suratu Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun yusabbihu lillahi rijalun fil masajid la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa ani salat la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salah wa itai zaka. Katika misikiti inatunzwa na watu ambao haziwashughulishi biashara, zikawaachisha kumkumbuka Allah, zikawaachisha kusimamisha sala, zikawaachisha kutoa zaka ya mali zao. Wanaitumia vizuri misikiti. Fi buyutin, katika nyumba, miongoni mwa majumba ya Allah inakusudiwa misikiti. Kwenye majumba haya yanayoitwa misikiti yanaitwa ni majumba ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu yako makusudi specially kwa ajili ya kuadhimishwa Allah, taratibu zake, miongozo yake, amri zake, makatazo yake, humu ndo mwa kusimamiwa, kufanyiwa kazi. Kwa hiyo alichoruhusu Allah kwenye misikiti ni hichi, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu. Kwenye misikiti ndio mahala pekee mnamotakiwa musimamishwe, kunyanyuliwa na kutajwa kwa wingi jina la Allah. Yaani nyinyi kama mna wafalme wenu, Allah ndo kajiita Maliki Nas. Kama nyinyi mna miungu yenu aliha, Allah ndo kajiita Ilahu Nasi. Kama nyinyi mnakuwa na maarbabu wenu, Allah kajiita Rabbu Nasi. Kwa hiyo hawa watu wanaotumia majumba haya wahakikishe azama ya Allah, utukufu wa Allah kwenye majumba haya ndio unasimamiwa. Hilo tu ndo aliloliruhusu kwenye misikiti. Fi buyutin, kwenye misikiti, adhina Allahu, alichoruhusu humo Allah, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, Jina lake Allah litukuzwe na litajwe kwa wingi. Yusabbihu lahu, yani yusabbihu lillahi, wanasabihi kwa ajili ya Allah, fiha, kwenye hiyo misikiti, bilghuduwi wal asal, all day long, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanaoitumia misikiti wanafanya kazi na majukumu ya kumwadhimisha Allah. Rijalun, kwenye misikiti mnakuwa mna watu wenye maana ya utu. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami sala wa itai zaka, hawashughulishwi na biashara, kuuza na kununua, kuongeza kipato na kujali kurejesha fidia ya ulipoharibikiwa. Hawashughulishwi na biashara kwenye misikiti isipokuwa ni kumwadhimisha Allah tu. La tulhihim tijaratun, haiwashughulishi biashara, wala bai'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillahi, ikawatoa katika kumkumbuka Allah. Yani wao kumkumbuka Allah kuko mbele kuliko mali, kuliko biashara, kuliko chochote. Ndo wanaotunza misikiti watu wao. Wa iqami sala wa itai zaka. Biashara haiwazuii wao kusimamisha sala, biashara haiwi kikwazo kwa kuto kutoa zaka. Allah ndo amempa umbele, wanamjali zaidi. Yakhafuna yauman, wanafanya hivyo kwa sababu wanaiogopa siku, tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo siku ya Kiyama nyoyo na macho vitageuka. Kwa hiyo hapa Allah anasema wa anna almasajida lillahi, misikiti ipo kwa ajili ya kuadhimishwa Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada. Kwa hivyo chonde chonde kama waumini ndani ya misikiti asiabudiwe mwingine yoyote pamoja na Allah. Fala tad'u, musiabudu kwenye misikiti, ma Allahi, pamoja na Allah, ahadan, mwingine yoyote. Yani mkautumia kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingine. Msikiti utumike kwa lengo moja tu la kumwadhimisha Allah peke yake. Aya hii ni vizuri tukaja tukaondokea nayo kwenye darsa ijayo, kwa sababu inahitaji kidogo ufafanuzi wa kina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tuna uhakika. Sanna kwenye Qur'ani huwa ina maana ya uhakika, sio dhana ya kudhania. Majini wamesema kuambia wenzao, wa anna dhananna, sisi baada ya kuisikia Qur'ani tulihakikisha allan nu'jiza Allaha fil ardi, kwamba kamwe hatuwezi kumshinda Allah katika hii ardhi, wala nu'jizahu haraba, wala hatumshindi kwa kumkimbia, hatuna uwezo wa kumkimbia. Wa anna lamma sami'na alhuda, kwa sababu hiyo basi sisi tulipousikia uongofu kwenye aya za Qur'ani, amanna bihi, tumeuamini, tumemwamini Mola wetu. Faman yu'min birabbihi, basi yoyote anayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kupunjwa kwenye mema yake wala haogopi kuzidishiwa mabaya yasiyomuhusu. Ana hakika jambo hili Allah hafanyi, hadhulumu kwa kumpunja mtu akampotezea baadhi ya mema yake, wala hadhulumu kwa kumsingizia mtu makosa ambayo hajayafanya. Allah atalipa kwa uadilifu kabisa. Wa allau istaqamu ala tariqa, kama watu hawa wa Maka wangelikubali kukaa kwenye njia walioelekezwa, wangekubali kusilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, ningewaneemesha sana duniani, na neema hizo kwao linaftinahum fihi, ingekuwa ni kuwajaribu kwa hizo neema, maisha yangekuwa mazuri duniani, lakini uzuri wa maisha ya duniani bado ungebaki kwao kuwa mtihani, watashukuru au watakufuru baada ya kuneemeshwa.
Linaftinahum, ili niwape mtihani, fihi, kwenye hizo neema. Waman yurid an dhikri rabbihi, mtu yeyote anayepuuza ukumbuko utajo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, atapandana na adhabu ngumu mbaya za kudumu. Tunaishia aya ya 17 hapo, naondoka aya ya 12 mpaka ya 17. Narudia tena, wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tuna uhakika, baada ya kusikia tumehakikisha, allan nujiza Allaha fil ardi, hatuwezi kumshinda Allah katika ardhi, wala nujizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda kwa kumkimbia. Maana kama pana kimbilio watu wangefanya manyago yao, alafu wakatafuta njia wao wakakimbia, wakasema tukienda sehemu fulani hatupati ng'o. Lakini hatuwezi kumkimbia Allah, tunabaki tuko kwenye mamlaka yake hapa hapa, na ana uwezo wa kutufanya anavyotaka. Wa anna lamma sami'na alhuda, na sisi wakati tulipousikia uongofu, amanna bihi, tuliuamini. Tumesikiliza vizuri aya, tumezifahamu na tumeziamini. Faman yu'min birabbihi, yoyote anayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan, haogopi kupunjika kwenye amali zake njema, kwa sababu hatofanyiwa kosa hilo. Wala rahaka, wala haogopi kusingiziwa, kuongezewa makosa ambayo hajayafanya, kwa sababu halitofanyika jambo hilo. Wa anna minna almuslimun, na hakika katika sisi tuliosikiliza hiyo Qur'ani, miongoni mwetu wako waliosilimu, wamekubaliana na walichokisikia. Wa minna alqasitun, na wengine kati yetu walikengeuka, wakakikataa walichokisikia. Kwa hiyo wengine walisilimu, wengine wakakufuru. Ndo kawaida. Hata baba anaweza kuzaa watoto wake, yeye ndo kazaa, kawalea tangu wachanga, lakini wakishajitegemea wengine wanakuwa wamepinda, wengine wamenyoka, huwapati wote. Ndo sunna ya kimaumbile. Kwa hiyo majini hawa waliosikiliza Qur'ani walipoondoka hapo, wengine walikubaliana nayo, wengine wakaiacha kama ilivyo, wakaendelea na dasturi zao na mazoea yao. Lakini wao walijua, faman aslama, anayesilimu, faulaika taharrau rashada, wanaosilimu hawa ndio waliojichagulia uongofu. Wa amma alqasituna, ama wale wanaopinda, wanaokataa kusilimu, fakanu lijahannama hataba, hawa wanakuwa kwa ajili ya jahannam ndo nishati yake. Watastarehe kidogo kwenye dunia yao, kwenye wanayoyapenda, wakiondoka hapa wanakwenda kwenye adhabu. Wa an law istaqamu ala tariqa, kama viumbe watu wa Maka wangelikubali kunyooka kwenye njia ya sawasawa wakasilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, ningewaneemesha sana, wangekuwa na maisha yenye neema. Linaftinahum fihi, ili ni wajaribu kwenye hizo neema. Ngine tunapewa mtihani kwenye shida, inafika saa 6 hujajua shauri. Na siku hizi simu, kila mtu ana simu, unapigiwa huku ndo hakuna kitu hivyo, nisubirini nakuja, lakini hujajua bado la kufanya. Na wajibu wako wa kuabudu uko pale pale. Sasa Allah anasema angelitaka watu wangenyoka, angewanyoshea dunia yao, lakini bado wanabaki kwa hapa ni watahiniwa tu. Kwenye hizo neema angewatahini, watashukuru au watakufuru. Kwa wengine tunatahiniwa kwa kukosa, utasubiri au utanyoka. Mfahamiana vizuri eh? Ningewaneemesha ili niwajaribu kwenye neema, linaftinahum fihi, niwape mtihani kwenye hizo neema. Waman yurid an dhikri rabbihi, yoyote anayepuuza utajo wa Mola wake, anaongozwa haongozeki, anaelekezwa hasikilizi maelekezo, anakatazwa anafanya alichokatazwa, ndio hiyo yuridhu an dhikri rabbihi. Mola wake anampa instructions, yeye hana habari nazo. Mtu kama huyu yaslukhu adhaban saada, atapandia adhabu ngumu.
Atastarehe kidogo kwenye dunia yake, kwenye anayoyapenda. Akimaliza tu starehe zake anaingia kwenye adhabu ngumu. Tunaishia hapo aya ya 17. Aya ya 18 tutaondoka nayo kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.